Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kukosea ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu. Yaani sisi wanadamu katika namna tulivyoumbwa, kuna sehemu tumeumbwa tufanye makosa. Kwa hiyo kukosea ni sehemu ya namna tulivyoumbwa. Na kwa ajili hii ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia maneno ya kutufanya tusitaharuki tunapokosea. Akatuambia, kullu bani adama khata'un, kwamba sisi wanadamu kila mmoja wetu ni mwenye kufanya makosa. Wa khairul khata'ina tawwabun, na mbora katika wale wanaofanya makosa ni yule anayetubia. Kwa hiyo utaona kukosea si jambo la ajabu kwa mwanadamu, bali kukosea kunathibitisha udhaifu wa mwanadamu na kunathibitisha kwamba mwanadamu si mkamilifu, kwa sababu aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo yoyote kati yetu anapokosea, anapomkosea Mwenyezi Mungu, anapowakosea wenziwe, anapokosea kwenye yale aliyoyapanga pengine kwenye maisha yake, asitaharuki, bali ajue ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu. Kinachotakiwa ni kumuomba Mungu msamaha, kurekebisha ulipokosea. Jambo baya ambalo si sawa ni kukariri kosa lile, ikawa unarudia unarudia na umelishikilia, hutaki kuliwacha. Hilo ndiyo jambo baya. Mwenyezi Mungu anatueleza kutuonyesha kukosea si jambo la ajabu. Anataja sifa za watu wema alioandalia pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Miongoni mwa sifa zao anasema, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim. Miongoni mwa sifa zao ni pale wanapofanya mambo yasiyofaa, wanapokosea, wanapofanya makosa au wakadhulumu nafsi zao, upesi wanamkumbuka Mwenyezi Mungu, kisha wanaomba msamaha kwa madhambi yao. Tena wanafanya hivyo wakijua hakuna mwenye kusamehe madhambi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Lakini wao tofauti na wengine, walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, hawang'ang'anii kwenye yale makosa ila hali wanajua kuwa haya ni makosa. Kwa hivyo kukosea si jambo la ajabu, bali kung'ang'ania kwenye makosa ikawa hutoki, pamoja na kuwa unajua hapo ndo kwenye makosa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia maneno yanayothibitisha kwamba sisi na kukosea ni vitu vinakwenda pamoja. Mwanadamu hawezi kuwa anapatia moja kwa moja, lazima atakosea. Kwa hivyo anatutaka tukikosea tusijisikie vibaya, tusikate tamaa kwamba Mwenyezi Mungu hatutaki tena. Anasema walladhi nafsi biyadihi, anaapa kwa Mwenyezi Mungu, lau lam tudhnibu, lau ingekuwa nyinyi hamfanyi makosa, mnapatia tu, la dhahaba Allahu bikum, Mwenyezi Mungu angewaondosheni hapa ulimwenguni. Wala jaa biqaumin, na akaleta watu wengine, yudhnibuna, wanafanya makosa, fayastaghfiruna, kisha wanamuomba Mungu msamaha, fayaghfiru lahum, na Mungu anawasamehe.
Haina maana kwamba ndo lazima tukosee ilhali tunajua tumekosea. Hapana. Lakini maneno haya yanathibitisha udhaifu wetu kwamba sisi ni wa kukosea, lakini tukikosea tumkumbuke Mwenyezi Mungu haraka, tuombe msamaha, tutie nia ya kutorudia yale tuliyoyafanya, huku tukielewa kwamba mwanadamu na kukosea ni vitu vinakwenda pamoja. Kwa ajili hiyo ndio maana pale tunapokosea Mwenyezi Mungu anatupa muda, kwa sababu anatufahamisha lau ingekuwa kila tukikosea anatuadhibu hapo hapo, pasingebaki kiumbe yoyote hapa ulimwenguni. Katika Suratul Kahf aya ya 58 Mwenyezi Mungu anatuambia wa rabbukal ghafuru dhurrahma, na Mola wako ni msamehevu na mwenye huruma. Lau yuakhidhuhum bima kasabu, lau angekuwa anawaadhibu watu kwa yale wanayochuma hapo hapo, la ajjala lahumul adhaba, adhabu ingekuwa inawajia haraka hapa hapa ulimwenguni. Lakini Mungu anatupa muda ili yule atakayezingatia akaomba msamaha na toba apate fursa hiyo. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pahala pengine, anasema walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, lau Mungu angekuwa anawaadhibu watu kwa yale wanaochuma hapo hapo, ma taraka ala dhahriha min dabbatin, pasingebaki juu ya mgongo wa ardhi kiumbe chochote. Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, lakini anawachelewesha mpaka muda maalum, kutoa fursa ya sisi kuzinduka na kumwomba Mungu msamaha. Katika Suratu Nahl Mwenyezi Mungu anasema walau yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim, lau Mungu angekuwa anawaadhibu watu kwa dhulma wanayofanya hapo hapo, ma taraka alaiha min dabbatin, pasingebaki chochote juu ya uso wa ardhi. Haya yanathibitisha kwamba kukosea ni sehemu ya maumbile yetu, lakini tunachotakiwa kufanya si kutaharuki kwa nini umekosea. Mmoja katika watu wema alipata kusema maneno haya, ukitaharuki kwa nini umekosea, anasema unataka wewe ndio uwe wakupatia Mwenyezi Mungu wewe wakukosea. Muhimu la kuzingatia ni kuwahi kumwomba Mungu msamaha, kuweka nia ya kutorudia tena, kujitahidi kuwa yale makosa yasikuzoee ikawa ndo tabia yako, lakini sikutaharuki kwa nini umekosea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa rabbukal ghafuru dhur rahmah law yu'akhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahumul 'adhab. Sadaqallahu al-'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumo katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao katika yale mapenzi yake Mwenyezi Mungu alipotuambia katika Suratul Kahfi aya 58, wa rabbukal ghafuru dhur rahma, na Mola wako ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Zile huruma zake akaufanya mwezi huu na funga ya Ramadhani kuwa ni miongoni mwa vifuta madhambi.
Kwamba tumepewa fursa, tukikosea tuombe msamaha. Tumeelimishwa, tukikosea tusitaharuki kwa nini tunakosea, lakini tuombe msamaha, tuweke azma ya kutorudia. Lakini pia anatupa kifuta madhambi mwezi wa Ramadhani na funga. Na kwa msingi huo ndio maana anatueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye dua aliomba malaika Jibril wakati yeye anapanda ngazi za mimbari yake, kisha malaika Jibril anamwambia Mtume dua ile aitikie amin. Mambo matatu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa mbona alionekana anaitikia amin mara ya kwanza, amin mara ya pili, amin mara ya tatu, alikuwa anaitikia dua gani? Akawaambia alikuja malaika Jibril. La kwanza aliloitikia amin, anasema akaniambia raghima anfu rajulin, yani ameangukia pua mtu, amepata hasara, amedhalilika mtu yoyote yule. Dhukirtu indahu falam yusalli alayya, ambaye mimi nitatajwa mbele yake kisha yeye asiniswalie. Ametajwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha wewe ukakaa kimya kwa sababu yoyote ile unaoiona mwenyewe, umepata hasara. Likitajwa jina la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lazima umswalie Mtume wewe Muislamu. Kwa hivyo malaika Jibrili anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam amepata hasara, amedhalilika yule ambaye wewe utatajwa mbele yake kisha yeye asikuswalie. Anasema alipomaliza akanambia sema amin, ndio mkasikia nikaitikia amin. La pili akasema raghima anfu rajulin, amepata hasara na ameangamia mtu yoyote yule. Dakhala alaihi Ramadhan, imeingia au umeingia kwake mwezi wa Ramadhani. Thumma nsalaha, kisha Ramadhani ikaondoka kama hivi inavyoondoka. Kabla an yughfara lah, kabla yeye hajapata msamaha wa Mungu. Huyu naye amepata hasara. Wanazuoni wakatufasiria kwamba kwa nini kapata hasara. Ramadhani ikawa imeingia, hakuitumia kwa kufanya ibada, hakutumia kwa kufanya mambo ya kheri, akawa ni mvivu tu. Hakutumia Ramadhani kusuluhisha magomvi kati yake na ndugu zake, hakutumia Ramadhani kuboresha mahusiano yake na Mwenyezi Mungu, mahusiano yake na wazazi wake. Huyo amepata hasara. Kisha malaika Jibril anamwambia Mtume, qul amin, sema amin. Dua anaomba malaika Jibril, Mtume anaitikia amin. La tatu akamwambia waraghima anfu rajulin, amepata hasara, ameangamia mtu yoyote yule. Adraka indahu abawahu, amefanikiwa kuwadiriki wazazi wake wawili au mmoja wao, kawapata kwenye utu uzima. Kisha falam yudkhilahu aljanna, kisha wazazi wawili hawa wasiwe jahazi la kumuingiza yeye peponi, huyo amepata hasara pia. Mtume akaambiwa aseme amin, akaitikia amin. Haya mambo matatu tumepata bahati yanakusanyika wakati mmoja. Tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani, jambo moja. Inawezekana bado unao wazazi wako wawili na pengine sasa ndo wako kwenye utu uzima, wanakutegemea wewe. Inawezekana kuwa kila unapokuwa jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam linatajwa, kisha matatu yamekusanyika kwa wakati mmoja, bado ukashindwa kupata faida, ni dhahiri itakuwa umepata hasara zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kwa kuwa Ramadhani haijamalizika, tujikague, tufanye tathmini sisi wenyewe. Ramadhani bado haijesha, mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu yakoje? Kama si mazuri, tuboreshe yawe mazuri. Mahusiano yetu na wazazi wetu yakoje? Kama si mazuri, tutumie fursa hii.
Vipi anapotajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tujitahidi kufanya kila lililo la kheri, kwa sababu ndani ya mwezi huu yanakusanyika na kheri zake zinakuwa nyingi mno. Mwenyezi Mungu anatuambia, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Anasema yeye ni mwenye kusamehe mno yoyote kati yetu ambaye atatubu akamwamini Mwenyezi Mungu akatenda matendo mema kisha akadumu katika njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu anaahidi kusamehe. Tujikague, inawezekana unayo ambayo hayako sawa sawa. Usiang'ang'anie, usiweke ahadi kwa wenzako kuwa subirini kidogo na maliza, Ramadhani inakwisha nitarudi, utakuwa umepata hasara. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahari, nyi mnafanya makosa usiku na mchana, mnanikosea. Wa ana aghfiru dhunuba jami'an, na mimi nasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni, basi niombeni msamaha nitawasamehe. Mapenzi yaliyoje ya namna hiyo! Ndio maana kule anatuambia wa rabbukal ghafuru dhurrahma, yeye ni msamehevu na mwenye huruma. Mapenzi yeye anatuomba sisi, niombeni msamaha nitawasamehe. Ramadhani haijeshi. Badala ya kupunguza nguvu tulioanza nayo katika ibada, sasa ndo tuongeze zaidi, lakini tujikague kwenye makosa, tumuombe Mungu msamaha ili Ramadhani ikimalizika tupate fadhila na yale yaliyokusudiwa ndani ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرنا بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطي ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.